Karibu Tuzo Online.
Kawaida hilo, mbona tushazoea.
Ah, mdogo wake vipi tena?
Tushazoea, na ndio maana baada ya kuona mdogo atadhalilika ikabidi afunge booster. Nadhani booster umeiona. Mpira ndio huu wa kipindi cha pili. Ila dakika za kwanza zile mtu na mdogo wake lazima apeane bwana. Huwezi kumnyima bwana.
Hebu ngoja ngoja pale. Wow, unasikia anachokisema, anakizungumza kweli?
Anachokizungumza ni halali kwa sababu kama ungekuwa umeangalia vizuri mechi ya Singida kipindi cha kwanza, wamepanga wachezaji ambao wanajua kabisa hawa kina Max Nzengeli wataonekana mastaa wakubwa, kina Aziz Ki wataonekana watu wakubwa. Wakapanga kikosi ambacho wanajua kabisa wameridhika kupokea maneno kutoka kwa baba yao mdogo au ndugu yao. Lakini kipindi cha pili ndio unaona tutaadhirika hapa, japokuwa kweli sisi ni ndugu lakini tutaadhirika, ndio akaweka kikosi kizuri.
Unafuata wewe lakini.
Ndio maana mpira unaona umechezeka. Lakini kipindi cha kwanza si umeona ndugu Yanga ya mkoani na Yanga Dar es Salaam.
Sio yale mashuti mpaka kipa kidogo hali kaa teta kama kutolewa.
Hamna hata yule kipa mwenyewe, kipa namba 3 yule. Umeona yule kipa namba 3. Wewe unafikiri nani anaumwa? Unafikiri kipa namba 1 anaumwa?
Kakolanya.
Haumwi, Kakolanya haumwi. Bali aswa anaogopa, aliambiwa Kakolanya tulia.
Anaogopa mechi.
Umeona?
Anaogopa mechi.
Tulia nyumbani, mambo asiwe mengi, mwachie huyu namba 3 kidogo aonyeshe uzoefu, umeona?
Na angepangwa yule kuna hasira naye
Kwa hiyo kaonyeshe uzoefu.
Kwa hiyo mnyinyi mlijua kabisa atashinda.
zaidi yule.
Sisi tunajua kwamba hii mechi ishaisha na ndio
Sisi tunajua.
Unapata wewe.
maana Gadiel Michael kapteni wa Singida yule, lakini alikuwa sabu. Sisi tunajua. Kwa hiyo mipango ishaisha. Cha msingi nini? Tarehe 5 sio mbali, mwezi wa
Waambie
Tarehe 5.
11. Bado siku kama 6 hivi tunazihesabu hapo mbele. Mimi nawaambia tu.
Wanaambia kwamba mlete timu.
Bwana yule mkandaji upo. Kibdenga.
Mkandaji nani?
Kwanza Kibdenga
Mkandaji huyu mjui?
Nani?
juzi katoka wapi huko?
Nani?
Misri huko. Kashapata na mtoto wa kike Mwarabu huko.
Chamaloni
Ni balaa Kibdi.
Kwanza yule mkandaji kwanza siku ile tu mechi ya National Ahli hapa alivyotoka tu, viongozi wote wa FIFA, marais wote wanamkimbilia Kibu Denis, wanauliza huyu ni raia wa wapi? Kama huyu ni Mtanzania bwana, huyu ni Mtanzania halali kabisa mkandaji.
Acha kunidanganya wewe.
Tunasubiria tarehe 5 aonyeshe utanzania wake zaidi.
Bana, umeenjoy nani mambo ya Skudu yale, Skudu Makudubela. Umeenjoy ile kachori samosa
Skudu.
Hilo ndo la
ile.
Kwa sisi wapenda burudani lazima tuseme kwamba Skudu ni kama mcheza mziki.
kuelezea hilo. Wanangu wa Simba
Nielewe hapo kitu cha kwanza. Sasa yule amekuja kwa ajili ya kuwapa burudani wananchi, sio kwenye kucheza mpira.
Na Watanzania wote.
na Watanzania wote pamoja na wewe.
Na ndio maana alikuwa akipiga cross wananchi washangilii, akipiga chenga wanashangilia. Ni kwamba Skudu Makudubela amekuja kuwapa burudani, kwa sababu sisi Simba tuna watu wanaotoa burudani, hao ni wengi. Wananchi walikuwa hawana wachezaji kama wale, na ndio maana leo hii Skudu ameingia na hapa akipiga cross washangilia, ila akipiga chenga anashangilia. Ni kwa nini? Yanga anapenda watu wa kupiga chenga hawana. Sisi tunao wengi. Tunao wengi. Yaani kila siku Chama na walaza watu na viatu. Kwa
Sawa, lakini ile pira unalionaje kuelekea tarehe 5?
Mpira huu competition itakuwa nzuri, competition itakuwa kubwa. Unajua sisi tunataka mechi iwe ngumu.
Unahofiana nani pale vyuma vyao vile? Nyinyi kila mechi mnakujaga bwana.
Pale hatuna tunakuja mechi nyingi, lakini katika kikosi chao mtu wa kumwangalia pale tunaweza tukamwangalia Pacome, tunaweza kumwangalia Max Nzengeli na Aziz Ki kwa sababu kipindi hiki yuko kwenye fomu nzuri. Hao ndo watu wa kuangalia, na lakini watu wao tunawakabidhi kwa watu wao special. Nanio Zimbwe Junior kama sisi nanio Pacome nanio Pacome tutampa nanio nani Enonga, mwingine tutamkabidhi Shefondo fundi wa mpira.
sema
Umeona, mwingine atakaye kuja na mbwembwe zaidi tutampa namba 3 kaze.
kaze.
Kwa hiyo sisi hatuna shida.
Bwana. Bwana ndugu yenu amefika hapa.
Huyu bwana.
Hawa watu wa mpira nawapenda mimi, hawa wadogo zangu.
Nimekuuliza ile swali la kwanza
Ehe.
awajibie sasa. Amesema mmetana na ndugu yenu bwana. Nasikia umelegeza Muulize sasa Godi huyo.
Hem, geuka kidogo. Niulize mimi.
Mbona unakimbia?
Dunduka.
Nilikuwa namwambia Bwana Mavala kwamba sisi tumekuja hapa.
Ehe.
Unajua kwanza kitu cha kwanza leo hatujakaa VIP kwa sababu gani?
Nini? Shida nini?
Hujui. Shida sio pesa. No.
Shida nini?
Shida tumeona ni mtu na mjomba wake.
Na dada mjomba.
Yaani sawa na leo hii unaenda kumwamlia mke wa blaza wako kwamba blaza mwache shemeji sio mzuri ana tabia mbaya.
Sisi tushamaliza ujue.
Ndio hao mabwana.
Kwa kila tunayemkanda sisi mtu na dada yake.
Singida anajulikana.
Huyu.
Huyo.
Wamewakanda wengi.
Sisi tumewakanda wengi ujue. Wewe unajua kama tumekukanda mara nyingi kuliko hata huyo.
Sikiliza, subiri.
Unajua hilo?
Sasa wewe Godi
Godi sikiliza.
Yaani mimi nauliza kwenye mara zote ambazo tumekutana, unajua wewe tumekukanda mara nyingi kuliko huyu.
hujazaliwa kipindi hicho. Hujazaliwa kipindi hicho, hujazaliwa kipindi hicho.
Nimemfunga mara chache kuliko wewe. Mimi na wewe, wewe ndo dada sasa.
Godi sikiliza. Godi sikiliza.
Mimi nakwambia kweli.
Godi subiri kwanza.
Nyie ndo dada yetu.
Wewe umeangalia mpira uliocheza Singida wakati wanacheza na sisi Simba.
Tena mimi nakwambiaje Mavala? Sasa mimi na compare mechi ya Yanga Na Singida, alafu mechi ya Simba na Singida. Angalia hizo mechi mbili. Mechi ya Yanga na Singida goalkeeper kaanza Benedict Aule. Kule kwenu mmewekewa dunduka mwenzenu. Nyoko nini? Alianza kule kwenye mechi yenu.
Ndo namba moja yule sasa.
Kaanza Beno kwenye mechi yenu ambaye mna udugu naye.
Ndo namba moja yule. Gadiel
Mechi ile ya Simba na Singida kaanza beki Gadiel Michael. Leo sisi tumewekewa mtu kweli ambaye hata nyewe mlishindwa kumsajili. Unalijua hilo kwamba yule ameshindwa kumsajili?
Yule kashachuja hafai mbovu.
Mnajua kama ameshindwa kumsajili, lakini tumewekewa sisi.
kashaisha.
Nyinyi hamkuwekewa yule. Hiyo ndo Yanga ndugu yangu. Tofauti ni kwambie Mavala, kuna kitu watu hawakielewi. Au ukiwaita Simba watu wanaweza wakashindwa kuelewa watu wa Afrika, kwa sababu Simba Sports Club ipo sehemu nyingi. Ukienda Kongo Lubumbashi pale kuna Simba ambayo Mayele kacheza. Ukienda Uganda kuna Simba ambayo Khalid Aucho kacheza. Simba ziko nyingi sana. Ila ili hawa watambulike lazima waite madunduka. Si umenielewa? Udunduka wao ndio unakuja kwenye position kama hizi. Timu imecheza na Yanga, imecheza mpira mwingi, wamekaza katika kila njia. Zipo timu zimekula tano. Usiseme ndugu zetu, je useme mtu alokula mbili. Hasa mbili wewe umekula mara ngapi kwenye goli mbili?
Mbona EF hakula tano?
Wewe ushakula mbili nje ndani kwenye ligi. Tambwe
EF mbona hakula tano?
Nasema
EF mbona hakula tano?
Yes, mbona
atakuja hapa na kesho unaye.
sasa sisi
Karibu.
Na kesho unaye na sisi tutakuwepo.
Karibu. Karibu.
karibu.
Kesho nitakuwepo. Kwa kesho ndugu zangu EF nitakuwepo. Na jambo nao. Napenda washuke daraja lakini sio kupitia kesho.
Karibu. Karibu. Karibu.
mimi kwa jambo langu mimi kumalizia kwamba niseme kwamba EF na Simba aka Makolo aka Simbilisi, kwamba nisemee jambo lako wewe, tafakari kwako wewe. Mimi nisemee kwamba wewe kama utamfunga EF, kwamba kwangu mimi kuna mapongezi fulani utaleta fulani kwangu mimi. Kuna vitu ambavyo utavileta mara mbili.
Takupongeza mara mbili.
Sababu kutoka nini? Kwamba umemfunga ule tayari. Mimi nitazidi kuweka vitu program fulani unaviweka.
Yaani sisi tunaenda kumtidimiza ashuke daraja. Wewe mfunge EF tumshushe daraja.
Unaelewa? Kwa hiyo wewe.
Wewe mfunge EF tumshushe daraja.
Haya bana.
Sababu timu inahitaji kutetea ubingwa wake, kwa hiyo tuna imani kila mchezo wote kwa ni finali zaidi.
Pengine wakati unaingia mwalimu alikupa maelekezo gani kuhakikisha unakwenda kuitendea haki kazi yako, maanake muonekano umefanya vizuri kwa dakika ambazo umecheza?
Haya ni mambo ya technical bench, kwa hiyo siwezi kuwazungumzia, kwa ni mambo ya timu zaidi.
Pengine mchezo kama huu unapata nafasi na mbeleni kuna mchezo mgumu kama mchezo wa Simba, mnakuwa mnacheza kwa tahadhari namna gani?
Mechi ya dabi ni mechi kubwa ambayo ni mechi kila mtu anafahamu na umuhimu wake, sababu ni mechi ambayo kila mtu anahitaji matokeo. Kwa hiyo tahadhari zitatumika zaidi.
Mnakwenda sasa kuanza wiki nyingine ambayo pia mnakwenda kucheza mechi nyingine, pengine maandalizi yanakuwaje? Kwa sababu inakuwa ni mechi ya watani, tunajua kuna mambo mengi, pengine kunakuwa na maandalizi tofauti na mechi zingine.
Mwalimu ameona kwa hizi mechi zilizocheza kuelekea kwenye mchezo wa dabi, kwa hiyo na imani pale penye mapungufu atarekebisha, kwenye ubora ataendeleza zaidi.
Wanayanga na mashabiki wote watarajie kitu gani zaidi kikubwa kutokea kwako?
Tuseme inshallah watarajie mema zaidi, tuzidi kuombeana, tusapotiane, tufikie malengo yale ambayo tumeyapanga msimu huu.
Wape neno mashabiki ambao wamekuja leo kuwasupport na wengine wanawatazama kwenye TV.
Waendelee kusupport timu yao kwa sababu timu yao ni bora zaidi, waendelee kusupport, wasikate tamaa kwa sababu wana quality nzuri ya wachezaji. Tuseme inshallah watatetea ubingwa wao.
Asante.
Amen.